The only institution sisi tunaangalia ni kanisa. Mtuombee na muombee Kenya yetu, na msiogope kusema ukweli. Tulikuwa na watu kama Bishop Muge, Ndingi Mwana a'Nzeki, katika ile serikali dhalimu ilikuwa inanyanyasa watu sana, inaitwa serikali ya Moi. Waliongea wakati watu walikuwa wameogopa. Mimi naomba kanisa msiogope kuongea. Tuko sasa na serikali ambayo ni ya uongo. Nyinyi mnakumbuka serikali hii ilipokuja ilikuwa inasema bottom up. Sasa imekuwa serikali ya bottom down, down, down. Imekuwa serikali ya kunyanyasa watu kabisa. Imekuwa serikali ambayo imekosa usawa. Meona juzi rais amekuja huku siku 5, hakuna project moja ya maana ameacha hapa. Lakini akienda kwingine, imekuwa Central, akaacha projects mingi sana. Mtuombee tupate ujasiri wa kuendelea kupigania watu wetu, manake sio rahisi. Serikali hii ilipoingia ikasema wamepata deal ya mafuta, government to government, kutoka Uarabuni. Kasema sasa hamutakuwa na shida tena, wananchi wa Kenya. Tukasema alhamdulillah, Rais Ruto anajua yale ambayo anafanya. Kwa muda wa miezi 3, 4, dili ikaharibika, serikali imepoteza pesa, watu wamefuja pesa. Sasa saa hii mafuta ndio hiyo imepanda kabisa. Wameingilia mambo ya wazungu, wametoa subsidy yote, mwananchi wa kawaida anaumia. Bodaboda wanaumia, watu wa matatu wanaumia, watu wa magari wanaumia, wale watu wanatumia mafuta paraffin wanaumia. Ile majibu tunapata kwa hii serikali, waziri wa serikali anaamka anasema, "Endeni mchimbe kisima kama mnaona mafuta imepanda." Kiburi. Rais Ruto, mamlaka uko nayo ni ya watu. Usijaribu kuonyesha watu ujeuri. Usijaribu. Usijaribu. Kila kitu inapita. Kama wewe ni kiongozi, watu wako wanalia, hausikii vilio za watu. Vile tunaongea hivi, wote wako nje ya nchi wanajivinjari.